Ulisema kwamba mahusiano ya Posh Queen na Harmonize ulisema hayafiki hata wiki mbili. Na ulisema ni mahusiano ambayo ni ya drama. Ulisema pale naona drama tu, sioni mahusiano. Na watu wakawa wanakuchokonoa sana, lakini ukawa umewaambia hivyo. Na kweli tunaona kwa sasa hayapo tena. Kwanza kabla tujaenda mbele, wewe uliona wapi?
Unajua kuna siku mimi niliongea kitu kimoja kwamba mimi nataka kuwa mchungaji kwa sababu mimi ni mtabiri. Hakuna neno langu nitaongea halitatokea. Maanake mimi na maono makubwa ambao baada ya muda nitakuwa mchungaji. Baada ya muda inaweza kawa mwaka huu mwishoni nikasema jamani, nafungua kanisa naanza kuwa mchungaji, kwa sababu na watabiri wote ni ya kweli, nyinyi wenyewe mnaona mashahidi. Yeah, nilitabiri kwamba Kajala na Harmonize hawataoana. Mwisho wake mliona ukweli. Nikaja nikaongea tena, Harmonize na Poshi hawawezi kulast kwa sababu wapo kwenye issue ya drama. Wako wapi nao? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nina maono makubwa na jicho langu kabisa.
Una jicho lako la kipekee, lakini sio la kimbea,
No, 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 no. Na jicho langu la kiroho.
la kiroho.
Yeah.
Unaona mbali.
Kabisa.
Sasa hapo kwenye jicho sasa kuna vitu vingi sana vimetokea. Nimeona pia na wewe hapa kuna posti moja inahusiana na mambo ya tuzo tuzo. Hivi karibuni tumekuwa na tuzo za Tanzania hapa TMA, watu wamepokea tuzo na vitu kama hivyo. Huenda na wewe ukifanya vizuri mwakani tunaweza tukakuona pia kwenye nominees mbalimbali. Kuna mrembo tulimuona mwenye shape yake anaitwa Malaika, alipokea tuzo ya Harmonize. Hapo ndipo sisi watu wa media tunapoingiaga. Watu wakawa wanasema kwamba huenda yule akawa kwenye mahusiano na Harmonize. Jicho lako la kiroho linatuambia nini, dada yetu Agnes?
Mimi jicho langu la kiroho linasema pale hakuna kitu. Still. Bado Harmonize ana safari sana. Yes, ana safari sana, yani kama miaka miwili mitatu ndo hajapate mtu sahihi. Lakini for now bado.
Okay.
Yes.
Kuna wengine wanamuhusisha na kurudiana na Kajala. Jicho letu la kiroho linasemaje?
Haitatokea.
Ah, jamani.
Haiwezi kutokea. Yaani haiwezi kutokea.
Kajala na Harmonize?
No.
Mbona kama vitu vinaonekana vimeiva sana. Post status zina Insta stories zinaonyesha kwamba Kajala naye anajibujibu kwa mbali.
Drama.
Okay.
Kila kitu ni drama. Yaani pale hamna kitu na hawezi kurudiana.
Okay.
Haiwezekani.
Sawa. Kwenye hiyo interview ulisema mahusiano ya pekee ambayo ni ya Harmonize labda ni ya yule aliyezaa naye mtoto. Ndio ulisema yale ndio ya kweli. Unahisi Harmonize pia naye ana fake ndio maana hapati mtu sahihi?
Of course. Yeye pia anatafutaga mwanamke wa drama. Hajawahi kupata mwanamke ambaye atakuwa naye kwenye maisha. Ukiwa kwenye drama utapata mwanamke wa drama. Ukiwa sasa uko tayari kupata mwanamke utaishi naye, utapata yule ambaye hata ukimposti hakuna mtu atamwangalia wala hakuna mtu atakayemsifia. Yaani huyo sasa ndio utakuwa mwanamke wako. Kama mwanamke alizaa naye alikuwa hakuna mtu anayemfahamu. Na mpaka leo anaishi maisha yake, hakuna hangaiki na mitandao. Ina maana yule sasa ndo alikuwa mwenyewe wa kwanza. Wale the rest waliobakia mpaka sasa hivi wote ni drama.
Sawa. Twende hapo kwenye drama. Umeachia audio yako vizuri kabisa, hamna kelele, hamna nini, hauna drama, hauna nini, hatujaona labda umepata kibenteni au kinini, hamna. Wasanii wetu wa Tanzania wengi, asilimia kubwa, wamekuwa wakitaka kufanya project zao lazima watembelee kiki fulani, yani lazima afanye kitu ili aweze kufuatiliwa, afu baadaye ndo anaachia project. Kwako wewe, kwa sababu utatupelekea na matatizo kule, unashauri nini kuhusiana na hii kitu kwa wasanii? Kwa sababu labda na wewe tusubiri kwenye video utafanya
Unajua wanatuharibu sana na au tuseme wanatuharibia kwa sababu sasa hivi wanatupeleka katika maisha ambayo ukitoa nyimbo kama mimi nilivyotoa nyimbo yangu, watu wanasubiri kuna drama inakuja. Kwa hiyo sasa andika posti nimeachwa, watu wakajua ni drama, akatoa nyimbo. Si umeelewa? So yani kuna maisha ambayo sasa hivi wasanii tunataka tuishi ni drama life. Fake, kila kitu ni fake. Sasa mimi siwezi hizo drama. Yaani siwezi. Kwa hiyo nimeposti nyimbo yangu sijafanya drama, watu wanasubiri drama sasa hivi. Nisipofanya drama ina maana nyimbo yangu Inaenda that way. Yaani inakuwa watu hawaifuatilii mpaka nifanye drama. Kwa wale ambao wanaenda na wasanii wanaenda na maisha hayo, wanatufanya wengine ambao sisi hatuna maisha ya drama, sasa tushindwe. Maana tutashindwa sasa kuimba. Maana kila kitu ni drama. Yeah.
Wewe ukitaka kutoka kama msanii, kitu gani ambacho hakikosi aidha kwenye gari yako au kwenye pochi yako?
Pesa. Siwezi kosa pesa. Yeah.
Basi kwenye pesa hapo hapo, kama shilingi ngapi ambayo wewe ukitaka kutoka kwako unaenda popote pale, lazima kwenye pochi kuwa kuna kibunda cha kiasi gani?
1,000,000.
Hiyo inaitwa kama ile tulikuwa tunaambiwa zamani, shika hii 1000 ukiangusha nyanya za watu.
Yeah, hiyo ni emergency.
Nilikuwa nataka kuzungumza nawe kuhusiana na project yako Nimekoma. Nimeona na nimesikiliza pia the way ambavyo umeimba, mimi nimependa, lakini kuna mengi sana ambayo nataka kuyazungumza hapa. Kwanza Nimekoma ilikuwa ni unajua wasanii wengi wa kike wanasemaga nimeandikiwa, Nimekoma umeandika mwenyewe. Au tumuulize meneja kama anaruhusu kujibu hilo swali.
Muulizeni meneja.
Meneja. Okay, sawa. Hongera kwanza.
Asante sana.
Idea ya Nimekoma imetoka wapi?
Actually ndani yake ina mambo mengi sana na siri kubwa sana ambayo ni kitu ambacho ni cha kweli, ni kisa ambacho kilishatokea. Yes, that's why nikaweza kuandika hiyo nyimbo.
Sawa. Nimeshangaa sijaona media tour. Sijaona yani labda kwa nini, yani kuna nini ambacho kimesababisha labda tusione. Nimeona tu tumetumiwa, lakini sijaona ukifanya media tour na vitu kama hivyo.
Najua watu wengi wamekariri, especially wasanii, kwamba akishatoa nyimbo leo, kesho unaweza kuzoa kwenye media zote, utaiongelea and then unaifanyia promotion hapo, alafu basi imeisha. Yaani hakuna tena. Lakini mimi nimetoa just na audio. Video inakuja. Kwa hiyo nikifanya media tour sasa hivi, maana yake nikitoa video nitakuwa sasa nimeshaenda, nisha promote audio kuliko video. So what I want mimi ni kupromote video sana ambayo itakuwa inaonekana more than audio. Yes, kwa hiyo sasa hivi nasambaza kazi kwanza. Pale nitakapoachia video yangu nitaanza media tour rasmi. Yeah.
Nimeona umeanza pia mwanzo kabisa kwenye platform ya YouTube. Yani ndio kwanza. Yani ndio kuona mtu akiingia tu hata ukimtumia link ndio anaona Agnes Aggy Baby kaanza. Kwa nini umechelewa yani kuanza kuingia, na wakati tumeanza kukuona before kwenye mitandao, lakini umechelewa sana kuingia kwenye mitandao, yani kuwa na platform yako ya kazi umechelewa sana?
Hapana, YouTube yangu hii ni mpya kwa sababu YouTube yangu ya zamani kidogo ilikuwa ina shida. Kwa sababu kipindi cha nyuma natumia Aggy Baby, nilikuwa chini ya management fulani. Then baada ya mambo mengi ya kikazi kwenda tofauti tofauti, yani kidogo management yangu tulienda tofauti, tulishindwana. Kwa hiyo akawa kidogo amezima YouTube yangu ambayo nilikuwa natumia zamani. Kwa hiyo imenilazimu tena nianzishe YouTube account mpya kwa ajili sasa ya management yangu mpya. Yes.
Hongera, kazi nzuri. Comment za watu kwa upande wako wewe, kuna comment mule kwenye nyimbo yako huwa zinakukata au zinakupa moyo wa kusema kwamba watu wamesikiliza, kama kuna mapungufu niongeze? Kwa upande wako wewe ukiona comment mbaya unazichukuliaje?
Kwa kweli mimi ni mwanamke mmoja ambaye naweza kusema ni wa tofauti. Mimi sichukii nikisema vibaya. Haiwezekani. Tena inanifanya mimi nione kwamba huyu amenisema vibaya kwa sababu gani? Maybe kuna hiki na hiki. Okay. Kama ameniambia da Aggy, nyimbo yako nilotoa labda mbaya. Okay, next time nitataka mimi nitoe nyimbo nzuri zaidi. Ili yule aliyesema mbaya next time aseme, hey, ile iliyopita ilikuwa mbaya lakini this time it's good. Kwa hiyo nikiona comment mbaya kwangu mimi ni fundisho. Cha kufanya ni work hard. Lakini hainivunji moyo. No.
Kuna mtu anaweza akawa anakuona na akaona labda nyimbo yako ina numbers ndogo kwenye audio yako uliyotoa, kwa sababu pia kama ulivyosema YouTube ya kwanza ilipata matatizo, lakini kwa mtu ambaye ataingia kwenye peji yako ya Instagram atasema wow, kumbe Aggy Baby Agnes sio wa mchezo mchezo. Kuna hii post ambayo umeshare kupitia ukurasa wako wa Instagram ambayo hii ni Elevate Africa. Nataka utuambie kuhusiana na hii kwa sababu huenda si hatufahamu, wewe unafahamu ukubwa wa hii kitu. Tuelezee kidogo na mashabiki pia wafahamu.
Yeah, nilipata fursa kubwa sana. Yaani niseme sio Tanzania, ni Afrika. Kwa sababu inaitwa We Elevate Africa, ambayo hii ni platform inahusisha wasanii wa mziki, wa maigizo Afrika nzima, na tuseme na watu ambao ni wawekezaji ambao ni wakubwa, ma CEO wa mabenki, mawaziri, viongozi tofauti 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 ambao wana invest katika sanaa. Lakini je, sanaa iko katika kiwango gani katika nchi yako husika? Kwa hiyo mimi kwa Tanzania ndo nilipata fursa ya msanii pekee Tanzania kuiwakilisha kwenda Nigeria kwa ajili ya kuwakilisha wasanii wa Tanzania na kuwaongelea matatizo ambayo yanatukumba, si wasanii na wasanii wa muziki, wasanii wa maigizo. Maana mimi naenda kuwakilisha wasanii aina mbili, wa muziki na wa maigizo. Kwa hiyo matatizo yetu, challenge zetu na tunasaidikaje ili sisi tuende mbele. Changamoto zetu ni zipi ili sisi tuende mbele. Kwa hiyo pia nilipata mwaliko kutoka Wizara ya Masuala ya Uigizaji, ambao kwa katibu mkuu alinipa ujumbe, akanipa na tuseme matatizo ambao wao wameyaorodhesha yote, changamoto, ili niende kuyawakilisha. Kwa hiyo nienda pia kuwakilisha serikali yangu katika kipindi cha masuala ya uigizaji. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu na kitu kikubwa pia kwa Tanzania. Sio kwangu tu, ina manufaa pia kwa Tanzania, kwa sababu next endapokuja kuinvest, hawainvesti kwangu, hawainvesti kwa Agnes, wanainvesti kwa Tanzania. Kwa hiyo ni swala ambalo ni kubwa na platform kubwa na kitu ambacho ni kikubwa kwa Watanzania.
Hapo hapo nafikiri ni sisi watu wa media au ni vipi? Unahisi ni aina ya msanii akipata nafasi kama hiyo ndio watu wataizungumza, au we mwenyewe hujaamua kuisema ili media ione kama Aggy Baby kapata kitu fulani?
Mi nahisi ni media za Tanzania, kwa sababu kitu kama kile kwa Nigeria ilikuwa ni hot, ilikuwa vyombo vya habari vyote wanazungumzia ile kitu. Kwa Ghana, Malawi pia niliona watu ambavyo media za kule zinashirikiana kwa ajili ya ile habari, lakini kwa Tanzania sijaona. Yeah, na si kwamba sijatangaza, kwa sababu mpaka nimeitwa na wizara, maana yake ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana. Lakini kwa media zetu za Tanzania vitu kama hivyo vikubwa wanaona kama anafanikiwa, si ni Agnes ndo anafanikiwa, lakini sio nchi. Kwa huwa hawasupport. Yes, huwa sijaona support yoyote kutoka kwenye media. Yeah.
Kwa sababu kuna wasanii wakiposti vitu ambavyo ni international, kwa sababu tayari tukishavuka hapa tunazungumzia international. Kuna wasanii wakiposti vitu kama hivyo, kama ulivyosema, media zitafanya labda mwaliko kwenye TV au redio zao ili waweze kuzungumzia. Kwako wewe, najua unafahamiana na watangazaji na watu wa redio tofauti tofauti, labda umejaribu kuwaonyesha kwamba bana kuna kitu kama hiki, mimi kama msanii wa kuigiza na wa kuimba nimekipata kwa ajili ya kuwakilisha Tanzania, tukizungumze watu wakisikia, labda wewe na management yako mmejaribu kufanya hivyo.
Nafahamiana na watu wakubwa sana kwenye media na wengi wamenifollow, na ninapopost wanaona na they like kile ambacho nimekipost. Lakini ikija in case of wao kunisupport, wote wanakuwa kimya. And nisha contact kwa mtu mmoja nikasema okay, nimefanya kitu kikubwa sana kwenye nchi yangu, lakini sijaona support kama media. Wakasema okay, basi tuta arrange kipindi maalum kwa ajili yako. You see? Yani maalum, kwa sababu kile walichokifanya wao wanaamini ni kikubwa, lakini kwa hakina impact. Si umenielewa? Yani kikubwa lakini hakina impact. Kwa media nyingi ni entertainment issues. Wanataka muone Agnes leo ameenda Nigeria akaanguka stejini. Hicho kitu hata kama wewe yani hujaposti kitapostiwa.
Utajiona.
Utajiona. Agnes leo kaanguka stejini, kitu cha aibu. Lakini leo Agnes amepata tuzo, hawatoposti. Kwa hizo ndo media za Tanzania. Kwa mimi I'm not surprised. No. Yeah.
Kwa sababu bado upo kwenye industry na unaendelea kufanya na hujakata tamaa kama superwoman. Nini ambacho unaweza ukashauri?
Mimi nashauri kitu kimoja.
Media zetu za Tanzania zisupport wa Tanzania kwenye kitu kikubwa ambacho kinatokea. Wasisupport kwenye issue za kawaida za aibu, ada issue ambazo mtu ameshindwa, watakuposti kukucheka. Lakini kitu cha mafanikio ambacho msanii anapiga step fulani au msanii amepata tuzo kubwa ya kimataifa, wewe unatakiwa, hizi media zetu zinatakiwa ziwe supportive. Yaani kumpa motisha msanii mwenyewe kwamba amefanya kitu kikubwa. Lakini ikifanya kitu kikubwa cha kimataifa, mfano like Diamond anatuwakilisha sana Tanzania. Lakini kwenye makubwa anayoyafanya huwezi kuta media ina support. Inamposti Diamond kwa kile kikubwa. Lakini siku Diamond akizomewa Marekani, yani siku hiyo the East Africa, sio tu Tanzania, wataposti kwamba Diamond amezomewa Marekani. Kitu ambacho unatakiwa kile sio kitu cha kufanya cha kupublish. Publish mazuri, usipublish mabaya. So media pia zinatakiwa zibadilike katika hilo. Yes.
Hapo nimependa. Kabla hatujahama, video yetu ya Nimekoma inatoka lini?
Video yetu inatoka anytime soon, kuanzia next week.
Okay.
Yes.
Tushamaliza kushoot.
No, nilipotoa nyimbo nilikuwa tayari nimesha shoot, nimeshamaliza, kwa hiyo nikaanza na audio.
Okay.
Yes.
Sawa, management hongereni sana. Sawa.